Pesa inatimia au inakamilika?
God have mercy upon us.
Yeah, pesa nadhani inatimia kulingana na malengo. Hey! Pesa imekamilika? Hapana, imetimia.
Kwa hapo lipi lijibu sana?
Hapo wataalamu wa Kiswahili watatukosoa hapa chini. Imeingia kwenye wataalamu wa Kiswahili hapo.
God have mercy upon us.
Inakuaje?
Poa kabisa, sijui wewe.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona una furaha.
Ya, nimefurahi kukutana na ninyi. Ya, kabisa. Ndio.
Hivi pesa inatimia au inakamilika?
Ya, pesa nadhani inatimia kulingana na malengo. Kwa mfano, nikiwa na kibubu nataka kununua gari. Alafu nimepanga kununua labda gari la milioni 20. Nikifikisha milioni 20 nasema angalau
Sio kwamba imekamilika.
Sasa ni kwenye Kiswahili, lakini nadhani malengo watu tunayatimiza, hata malengo ya kifedha. Pesa imekamilika? Hapana, imetimia.
Kwa hapo lipi lijibu
sasa? Hapo wataalamu wa Kiswahili watatukosoa hapa chini. Imeingia kwenye wataalamu wa Kiswahili hapo.
Watu gani ambao huwezi kushare nao siri zako?
Si watu wengi sana. Lakini watu wengi sana siwezi nikashare nao siri. Mimi mtu ambaye anaweza kujua siri zangu ni yule mtu ambaye hiyo siri inamuhusu. Lakini siri ikishakuwa ya watu wawili sio siri tena. Mimi niseme sio mwepesi na kushare siri. Hakuna mtu ambaye anajua siri zangu zote mimi. Kabisa.
Ni ukikutana na mmiliki wa Instagram, Facebook, TikTok huko, unaweza kumshauri nini?
Kwa kweli waongeze mpunga. Unajua siku hizi kuna monetization, waongeze mpunga, lakini pia wale ambao tunatengeneza content ambazo sio za udaku, za uelimishaji, kampunga kaongezwe kidogo tofauti na wale wengine kama ambavyo wanafanya YouTube. Hicho ndio ambacho nitamwambia, kwa sababu sasa hivi vijana wengi tumejiandaa, tumejiajiri kupitia mitandao. Kwa hiyo mpunga ukiongezwa itakuwa ni vizuri. Lakini jambo hilo litakuwa la pili. La kwanza nitampongeza kwa sababu ametupa platform. Ukiachana kwamba linatulipa, ametupa platform, tumefahamiana na watu wengi, tumeweza kufanya biashara, tumeonyesha vipaji vyetu, ujuzi wetu, na angalau maisha yanaenda vizuri.
Wakati nataka kufanyia interview ulifurahi. Ulitegemea swali gani naweza nikakuuliza afu sijakuuliza?
Nilitarajia sana sana kujua historia, nafanya kitu gani, lakini nimekuwa amazed. Kwanza maswali ni mazuri, na ni maswali ambayo kikweli ni ya kuchangamsha ubongo, sio ya kukalili. Kwa hiyo nimependa sana.
Big time.
Asante sana.
Haina noma kwa time yako.